Kwa sasa matarajio yetu ni kupata watu zaidi ili waweze kuja kushuhudia uzinduzi wetu wa filamu ya Wazo Langu. Kwa matayarisho ya movie iko sawa mpaka sasa hivi na iko sehemu nzuri, inasubiri tu wakati na muda ili watu waweze kuja kuitazama. Sidhani kama kutakuwa na mushkeli wowote, ila naomba watazamaji, wapenzi wa filamu, wasanii wenzetu, wanahabari wote waweze kujumuika na sisi kuweza kuangalia filamu yetu, kwa sababu tumeiandaa kwa ubora zaidi na nategemea mazuri zaidi kutoka kwenu ili kuweza kupata kitu kilicho bora kwenu na sisi pia tuandalie vilivyo bora zaidi. Filamu inazinduliwa tarehe 11 mwezi wa 6, itakuwa siku ya Jumamosi, muda ni saa 3, ila kuanzia saa 2 milango itakuwa ipo wazi na tiketi pia zipo tayari, zinapatikana sehemu tofauti tofauti. Na kwa maandalizi ya movie iko sawa, imeshakwisha kabisa. Tuna matarajio ya wengi na tunatarajia pia Mungu akitupa uwezo na jibu zuri zaidi, tutakuwa na mkuu wa mkoa, lakini pia tuna taarifa kwa mkuu wa wilaya, lakini mkurugenzi pia, wote tunapendekeza wawepo, tunasubiri majibu yao tu, lakini tulishapeleka taarifa zetu. Tunategemea majibu mazuri na watakuwepo pia kwa ajili ya kuweza kutusupport katika kazi yetu. Maudhui ya movie tuseme inahusu familia, kwa sababu watu wengi tunakosa elimu ya kujifunza juu ya maisha ya ndoa. Watu wameishi kwenye ndoa kwa muda mrefu na wamebahatika kupata watoto wawili, lakini usaliti umempelekea yani mwanaume ametafuta fedha kupitia usaliti, lakini na mama alikadhalika ameacha watoto wanahangaika kwa sababu ya kusalitiwa. Sasa tunaona hapo jinsi gani watu wanavyoweza kupata shida katika nyanja za familia. Ni vitu vya ndani, lakini sisi tumevileta nje ili watu waweze kujifunza na kupata faida pia, kwa sababu ni madhara ambayo yamepata watoto kuhangaika mtaani, lakini pia wengine kupoteza maisha kwa sababu tu ya usaliti. Malengo yetu ni makubwa, kwa sababu lengo letu ni filamu iweze kufika mbali zaidi, lakini kuionyesha kwanza kwa watu wa nyumbani, lakini Tanzania nzima na Afrika pia. Hatutarajii kufanya filamu iwe hapa, lakini lengo letu ifike mbali zaidi.
Nimecheza mama mwenye mume na watoto. Ujumbe ni hasa hasa uaminifu. Kwenye unajua kuna maisha mnaweza mkapitia kama familia, aidha kwa mama au kwa baba. Hali ya maisha ikafanya mtu kwenda kukengeuka, yani kufanya mambo ambayo sio mazuri. Na hiyo tumeeleza kwa hasara na faida. Mara nyingi hasara ndo zinakuwa na madhara makubwa. Kwa maana labda baba amekuwa msaliti, amefanya vitu ambavyo havifai, mama amekasirika, amechukua maamuzi magumu, matokeo yake sasa wanaohangaika ni watoto. Na kuizindua tunaenda sokoni. Tunaipeleka sokoni ili ujumbe usambae zaidi kwa watu. Watu waendelee kujifunza kupitia sanaa ya maigizo. Mimi ninachoomba wanatanga ni kujitokeza. Kwanza tupende vya kwetu. Hapa ni nyumbani na mimi ni mtoto wa nyumbani. Siku zote tunasema mcheza kwao hutunzwa. Nategemea kutunzwa na wanatanga wenzangu, kwa maana watakavyojitokeza, watakavyokuja kwa wingi ni kunisupport ili kuendelea kufanya vizuri zaidi. Tunatamani tuje tuizungumzie Tanga kwa ukubwa katika swala zima la sanaa. Kama tunavyojua sanaa imeanzia Tanga. Kwa hiyo kama tunatokea maproducer kuproduce nyumbani, kutumia waigizaji wa nyumbani, basi ni vizuri tukasapotiana ili tuinyanyue wote Tanga yetu kwa pamoja. Filamu tumetumia location za hapa Tanga mjini. Kwa maana kuna barabara za namba, kuna Donge, sehemu nyingine itaonekana maeneo ya Tanga Beach, yani ni maeneo yetu ya hapa hapa.
Ni wazo langu kwa sababu kila kitu kinapokutokea unafanya kwa wazo lako wewe linapokutuma. Kwa hiyo muhusika wa movie, jambo nililompata, ametumia wazo lake kuwasilisha hicho alichokiwasilisha. Utofauti ni mkubwa jamani. Yaani mimi siwezi kuelezea sana, lakini kama tutatokeza Majestic kwa wingi, tutaona mapinduzi, tutaona utofauti. Yaani ni wazo lipi ambalo tumewaletea, kwa sababu hilo pia ni wazo ambalo tumemiletea nyinyi, na maana mtakapoona mtajua kwamba hili ni wazo letu na ni wazo lenu pia. Changamoto sio kubwa. Naamini kwamba tulikuwa tuko tayari kufanya kitu, kwa hiyo tulijiandaa. Kwa hiyo kwa huo muda ambao tulikuwa tunatengeneza, tulijitahidi kuweka kila kitu sawa. Kwa hiyo tulivyoanza hiyo project tulikuwa tayari tumeshajua. Kwa hiyo changamoto sio kubwa, ni vitu vidogo vidogo tu ambavyo vinatokeza, kwa sababu hamna kitu ambacho kinaweza kikaenda tu straight moja kwa moja, ni lazima. Mchakato haijakuwa hiyo ni tatizo, kwa sababu tulisha organize kabla. Kwa hiyo ilikuwapo tu ni kuwasiliana na kufika katika eneo la tukio ambalo tulikuwa tumepanga kufanya kazi yetu. Mimi changamoto ninayoiona Ni kujitoa. Yaani ukiamua kufanya jambo, kwa sababu mimi naamini kwamba ukifanya kitu unaamini wewe umeshaamua, mimi nipo katika tasnia, ina maana unategemea tasnia ikupeleke katika sehemu fulani. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kujitoa na kujua unachokifanya. Naamini tukifanya hivyo vitu, sidhani kama kutakuwa kuna kitu kikubwa ambacho kinatuangusha. Kwa sababu ina maana utakapojitoa utaamua kufanya jambo kama lako. Mimi nimepewa uhusika huu nicheze. Kwa sababu ninajua ninachokifanya, nimeamua kujitoa, ina maana nitashiriki kama inavyotakiwa. Hakutokuwa na changamoto kubwa. Kwa hiyo kikubwa ni kujitoa, tujitoe na tujue kitu gani tunachokifanya. Naamini tutafika mbali. Kwanza niliweke hilo sawa. Sanaa sio uhuni. Sanaa sio uhuni, ni kazi kama kazi nyingine. Unapoamua kufanya kazi, ni lazima utakutana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni akili yako wewe na kujua unachokifanya. Kwa sababu kuna watu wapo katika ndoa ila wanafanya hizi kazi kwa ajili ya kutafuta kipato. Ina maana wewe umeshajua huna ufuati mahusiano kwenye sanaa, wewe unafuata nini? Unafuata kazi ili kupata kipato. Kwa hiyo ukishajua unachokifanya, sidhani kwamba vitu vinaweza kutokea. Kwa hiyo uhuni ni kutaka. Kujidharaulisha ni wewe kutaka, kwa sababu unaweza kucheza katika nafasi kama uliopangiwa, lakini kwa sababu upo kazini, ila thamani yako iko pale pale. Kwa hiyo sanaa sio uhuni, yani hilo tuliweke sawa. Ni wewe mwenyewe unavyojiweka ndo uhuni utakapokuja kutokea. Karibisha. Kwa sababu vile vile hata kama tupo katika hiyo Wazo Langu, lakini vikundi vya sanaa vipo vingi na sisi pia tunacho kikundi cha sanaa. Kwa hiyo kama mtu akiwa yuko tayari, basi anaweza kuniona na akatimiza lengo lake ambalo analitaka.
Haya mawazo
Wale ni watoto wangu, kwa sababu sikukaa bila wao mama.
Nini tatizo? Na mpaka unaonekana unaumwa.
Mbona leo una maswali sana?
Mume wako anafanya kazi gani?
Yaani katika vitu ambavyo sivipendi ni kuulizwa kuhusu mume wangu.
Lakini uliokuwa naye kiukweli anakufuja.
Unahitaji nini kwani?
Anakula maisha na mwanamke mwingine.
Ukisikia umbea wa wanaume ndio huo.
Ni mume wangu anaitwa Fred.
Mwanamume asiyekuwa na shughuli yoyote, huyo ni mzigo kwako, hakufai.
Maana mkeo amekuja analia, amechukua watoto na ameondoka.
Nimegundua nimekosea na ndio maana nimerudi mama.
So, nilijikuta niko peke.